Wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax awataka watendaji wa wizara yake kufanya tathmini ya utendaji wao kutokana na wingi wa malalamiko dhidi ya wizara hiyo. Na katika michezo, fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya Yanga na USM Alger ya Algeria inachezwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10, karibu katika kipindi chetu cha asubuhi njema. Utakuwa nami Beatrice Eric ambaye nitakusomea taarifa ya habari na baadaye nitapata nafasi ya kukusomea vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hapa studio kwa asubuhi ya leo. Karibu tuanze na taarifa ya habari. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax amewataka watendaji wa wizara hiyo kufanya tathmini ya utendaji wao kutokana na wingi wa malalamiko dhidi ya wizara hiyo ambayo yameundiwa tume na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili kuyashughulikia. Taarifa zaidi na Amani Mbando kutoka Dodoma.
Machi 28 mwaka huu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda tume kwa ajili ya kutathmini utendaji kazi wa wizara hiyo ili kuiwezesha kutekeleza malengo ya serikali katika kukuza diplomasia ya uchumi na ushirikiano wa kimataifa. Waziri Dr. Tax akifungua kikao cha baraza la wafanyakazi wa wizara hiyo jijini Dodoma amesema mara kwa mara amekuwa akipokea malalamiko dhidi ya watendaji hao, hali isiyoridhisha kiutendaji katika kufikia malengo ya serikali.
Kwa nini tuundiwe tume ya kufanya tathmini ya utekelezaji katika wizara yetu? Si jambo linalofurahisha sana. Tumeundiwa tume, ina maana pana, labda kuangalia changamoto zilizo nje ya uwezo wetu, labda kuangalia miundo yetu kama inawezesha, kuangalia vitu mbalimbali, lakini moja ni kwamba majukumu yetu hatuyatekelezi ipasavyo. Binafsi na kwa sababu mwenyekiti wa baraza, waliomo humu wote ni wakurugenzi na waliomo humu wote ni wasimamizi wa watumishi katika idara zao na vitengo vyao, ninaendelea kupata malalamiko mengi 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 sana.
Pia amesisitiza suala la ubora wa kazi kwa watumishi wa wizara, huku katibu mkuu wa wizara hiyo ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wafanyakazi Balozi Dr. Samuel Shelukindo akieleza dhima ya kikao hicho.
Wakati mwingine watu wanafikiria baraza la wafanyakazi ni kusimamia maslahi peke yake. Hapana. Baraza pamoja na maslahi ni kusimamia tija sehemu ya kazi, ni kusimamia utendaji sehemu ya kazi. Haki inakwenda na wajibu, si ndio jamani? Kwa hiyo ubora ni eneo lingine ambalo bado tuko nyuma. Na bahati mbaya tuna deal na viongozi wakuu, kwa hiyo briefs tunazoziandaa zinaangaliwa na watu mbalimbali, taarifa baada ya safari tunazoziandaa zinaangaliwa na watu mbalimbali.
Tunakutana leo kwa ajili ya kupitia na kujadili utekelezaji wa bajeti ya wizara ya mwaka 2022/23 pamoja na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka 2023/2024.
Tume iliyoteuliwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia inaongozwa na mwenyekiti Balozi Yahya Simba aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Zambia, huku baadhi ya wajumbe wakiwa ni pamoja na Balozi Ramadhani Mwombe Mwinyi, katibu mstaafu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi wa Zanzibar, na Balozi Dr. Mwanaidi Sinare Maajar aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Uingereza. Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Asante Amani Mbando kwa taarifa hiyo. Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Arumeru mkoani Arusha imeanza kuwabaini na kuwasaka watu wote waliovamia na kuendesha kilimo kinyume na sheria katika maeneo ya kingo za milima na kusababisha madhara makubwa ya mazingira yanayosababisha athari kwa maeneo ya mabondeni. Madhara hayo yamejitokeza katika mvua kubwa zilizonyesha katika msimu huu wa masika na kusababisha mafuriko maeneo ya mabondeni kutokana na kilimo kisichozingatia uhifadhi wa mazingira. Taarifa zaidi na Novatus Makunga kutoka Arusha.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilayani humo, Emanuela Kaganda, katika mwanzo wa msako huo ametoa maelekezo kwa wazee wa kimila na viongozi wa serikali za vijiji vinavyopakana na milima kuhakikisha hakuna mtu atakayevamia tena maeneo hayo.
Tamko la serikali ni kwamba wote ambao wako kwenye milima wanafanya shughuli za kibinadamu kwenye milima yote ya Arumeru waanze kushuka. Wasisubiri mpaka tufike, kwa sababu akifika hii ni kesi. Sasa bora wao wenyewe waanze kushuka na tuanze kushirikiana, kwa sababu tutaweka mpangilio Wa kuweza kurejesha miti kwenye yale maeneo. Kwa hiyo waanze kushuka, na ndio maana nimeomba viongozi na wazee waliko mahali hapa wao watusaidie kuwa mabalozi na watoe taarifa kwa yoyote atakayeonekana anapanda kwenye ile milima sasa hivi.
Naye diwani wa kata ya Sokon 2 Obedi Melami Molel ameeleza kamati hiyo ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Arumeru kwamba swala la wananchi kuvamia milima wamekuwa wakipambana nalo kwa muda mrefu bila ya mafanikio.
Yote tulikuwa tukipambana sisi wenyewe viongozi wa ngazi ya chini kuzuia uharibifu huo bila mafanikio. Wengine tumewapeleka mahakamani wakahukumiwa, wengine tukawapeleka mahakamani wakashinda kesi, na kila wanaposhinda wanaendelea kushambulia mlima. Kwa sasa hivi maagizo yake yanaweza kutekelezwa kwa sababu ni kiongozi wa ngazi ya juu na ni kiongozi wa serikali. Si kama wakati ule tunatoa sisi kama natoa mimi kama diwani, kama mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kata bila vyombo vya nani, bila viongozi wa ngazi ya juu.
Kwa upande wa wananchi, wanalalamikia kitendo cha baadhi ya wenzao kulima katika maeneo ya milimani na kuiomba serikali kulivalia njuga swala la uvamizi huo.
Kwa kweli uharibifu ni mkubwa sana, kwa sababu pia kuna watu wanaovuta kuni, wanaovuta magogo na kusababisha uharibifu wa maji mengi kutiririka na kuenda kwenye makazi ya watu kule majumbani. Naiomba serikali yangu ya mwenyekiti wa wilaya kwamba watu hawa wasitishwe kutoingia ndani ya msitu wa asili, wabaki katika maeneo yao tu.
Ni Novatus Makunga, Channel 10, Arusha.
Asante Novatus Makunga kwa taarifa hiyo. Ahadi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya kukamilisha ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi mkoani Mwanza maarufu kwa jina la JPM umeendelea kufufua matumaini mapya ya kiuchumi kwa Watanzania na nchi za maziwa makuu baada ya kufikia asilimia 74 katika utekelezaji wake. Kutokana na mafanikio ya ujenzi huo uliopo katika wilaya ya Misungwi na Sengerema, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS Mhandisi Rogatus Mativila analazimika kufika kwenye maeneo hayo ya mradi kukagua hatua hiyo inayotajwa kuwa ni yenye kuridhisha. Hii hapa ni taarifa zaidi kutoka kwa Henry Kavirondo.
Naendelea kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutoa fedha.
Tayari nondo za hatua ya awali na zege limekwisha wekwa, haya yakiwa ni maandalizi kwa ajili ya uwekaji wa lami ngumu. Inakadiriwa kwamba daraja hili linatarajiwa kukamilika ifikapo Februari mwakani, yani mwaka 2024, ili kufungua fursa za kiuchumi kwa nchi zilizopo kwenye ukanda wa maziwa makuu. Kwa mujibu wa mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa daraja hili lenye urefu wa kilomita 3.0, kampuni ya Kichina yani CCECC, inakadiriwa ya kwamba daraja hili lina upana wa mita 28.45, ambapo ndani yake litakuwa na barabara mbili zenye upana wa mita 7 kila upande, yakiwemo maeneo ya maegesho na wapita kwa miguu. Mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, Mhandisi Rogatus Mativila, hapa anazungumzia umuhimu wa daraja hili la JPM katika fursa za kiuchumi.
Sisi kazi yetu kubwa kama wakala ya serikali pia ni kuhakikisha ubora. Vitu hivi vinakula fedha, lakini lazima viwe bora, viweze kutufaa sisi wa Tanzania, ni vitu vyetu, viweze kudumu kwa muda mrefu.
Huu ni muonekano wa chini wa daraja hili likiwa limesheheni nguzo nene katika kila eneo. Mhandisi Pasco Ambrose ni meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mwanza.
Tumejipanga sisi sasa kama mkandarasi tulishamwelekeza, anaendelea kufanya kazi usiku na mchana, na ameongeza watu na vifaa ili kuondoa kupunguza lile gepu.
Kilichobakia ni top slab, kwamba baada ya beam juu yake ni top slab, na baada ya top slab inakuja lami. Kwa asilimia kubwa upande wa Kigongo ambao ni mita 1200 na 200 tumeshamaliza kulaza hizo beams.
Wananchi kwamba daraja hili linakaribia kukamilika, ni daraja ambalo ni mali yao, ambalo litatatua matatizo mengi sana ya kibiashara, kijamii, tunasema kiuchumi.
Ujenzi wa daraja la JPM linaloonekana katika muonekano wa juu unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 700 za Kitanzania hadi kukamilika. Nikiripoti kutoka katika eneo la Kigongo Busisi ambapo ujenzi wa daraja hili unatekelezwa, mimi ni Henry Kavirondo, Channel 10 Mwanza.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Dodoma imetoa wito kwa viongozi wa halmashauri za mkoa huo kufuatilia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo inayofanywa katika maeneo yao baada ya taasisi hiyo kubaini baadhi ya wakandarasi hawatekelezi miradi walioiomba. Hii hapa ni taarifa zaidi kutoka kwa Kuringe Mongi.
Akitoa taarifa ya utekelezaji wa robo ya mwisho ya mwaka mbele ya vyombo mbalimbali vya habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Bwana John Joseph alisema
Niwasihi viongozi hasa wakurugenzi wa halmashauri zote za mkoa wa Dodoma pamoja na waheshimiwa madiwani wote kufuatilia kwa karibu miradi ya maendeleo iliyo katika maeneo yao, kwani baadhi ya wakandarasi pamoja na kupewa malipo ya awali lakini hawaendi kufanya kazi walizoziomba.
pamoja na mambo mengine, mkuu huyo wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma akachukua nafasi hiyo kumpongeza mkuu wa wilaya Dodoma Bwana Jabir Shekimweri kwa kuamua kufadhili malezi ya vijana wa shule za sekondari katika kupinga rushwa.
Ambapo kila mwaka amekuwa akifadhili shindano la mdahalo mashuleni ambalo limekuwa likihusisha shule zote za sekondari zilizopo katika wilaya yetu ya Dodoma. Na mdahalo huu kwa kiasi kikubwa umeweza kuwajengea vijana moyo wa uzalendo, uadilifu, uwajibikaji na ushiriki wa moja kwa moja katika mapambano dhidi ya rushwa.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kimeishauri serikali kujenga kambi kubwa ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, ambapo ekari zaidi ya 10,000 zinaweza kupatikana kwa ajili ya kambi hiyo itakayoweza kuchukua vijana wengi ikilinganishwa na kambi zilizopo kwa sasa. Taarifa zaidi na Epimakus Apolinari.
Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya Dr. Steven Mwakajumilo wakati akifungua kikao cha wakuu wa shule za sekondari mkoa wa Mbeya na kuishukuru serikali kwa uamuzi wake wa kuwataka vijana wote wanaomaliza kidato cha sita kujiunga na JKT kwa kuwa itaongeza uzalendo na uadilifu kwa vijana hao, huku akiwasisitiza walimu wa shule za msingi na sekondari kusimamia maadili ya wanafunzi.
Ni jambo la kimapinduzi serikali yetu imefanya. Tunajua swala la ulinzi na usalama wa taifa letu utaongezeka, lakini uchumi utaongezeka kwa sababu vijana wengi watajitegemea. Lakini dhana nzima ya uzalendo, kuilinda nchi kwa gharama yote inayostahili, itakuwa ni vazi kubwa kwa kila kijana. Pamoja na hayo, nitumie jukwaa hilo kuiomba serikali ijenge kambi kubwa la JKT mkoani Mbeya na kipekee Chunya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa umoja wa wakuu wa shule za sekondari mkoa wa Mbeya TAHOSA Mwalimu Francis Mwakihaba amesema wataendelea kushirikiana na wazazi kusimamia maadili ya wanafunzi, huku baadhi ya walimu wakazungumzia umuhimu wa wanafunzi kujiunga na JKT.
Tunakuwa waongeaji sana na wanafunzi, tunaongea nao, lakini vile vyombo vya ushauri na saa kwa wanafunzi wanakaa wanaongea nao. Saizi mwanafunzi tunataka aweze kujitambua, ndio elimu ambayo tunampa kwa sasa. Mwanafunzi aweze kujitambua, lakini hata kulindana wenyewe kwa wenyewe kama wanafunzi, lakini kuwapa pia athari za hayo vitendo ambavyo vinaendelea kwa sasa. Lazima tuelimishe wanafunzi. Kosa kubwa sana ambalo lilikuwa linafanyika majumbani kwa wazazi, huwa waongei wanafunzi. Mwanafunzi akishabalee wazazi wanashindwa kutamka.
La msingi sana, kwani tunaamini kwamba vijana wanapopitia jeshini tunatengeneza jamii ambayo yenye nidhamu, na tunaamini kwamba vijana hawa watakapotoka jeshini basi tutapata jamii ambayo ni bora na yenye nidhamu kabisa, kwa sababu kwamba hao vijana tutakuwa nao katika taasisi mbalimbali.
Yote haya ni matokeo ya mambo ya namna hiyo. Mtoto anaposhirikishwa kazi ya mikono unamjenga, kwa sababu kuna maisha baada ya shule. Sisi tuko hivi kwa sababu kwa misingi ambayo tumeweza kumwelelewa. Mimi nimepitia jeshini operation miaka 30 ya uhuru, nilikuwa Itende.
Nikiripoti kutoka wilayani Chunya mkoani Mbeya, Epimakus Apolinari, Channel 10.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imeelekeza serikali kuhakikisha inawaandaa vyema vijana wa Kitanzania kwa kuwapa mafunzo yatakayowawezesha kuongoza sekta ya mafuta na gesi, ikiwemo mradi wa bomba la mafuta unaotoka nchini Uganda na mradi wa uchakataji na usindikaji wa gesi asilia LNG. Amani Mbando anaarifu tena.
Mwenyekiti wa Kamati ya Nishati na Madini Dastan Kitandula ametoa wito huo jijini Dodoma wakati wa semina kwa wabunge juu ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi Afrika Mashariki, yani EACOP, unaotoka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani Tanga, na kueleza kuwa lengo ni kuwawezesha vijana wamudu kushindana na wanaotoka nchi nyingine katika soko la ajira.
Sasa tunapoingia kwenye awamu hii ya kwenda kuwa na mradi mkubwa wa LNG, tunapoingia kwenye matarajio makubwa ya kule Wembere kwa mafuta, lazima tuhakikishe kama taifa tunawekeza kwenye kufundisha vijana wetu ili wao ndio waje wasimamie sekta hizi. Mnakumbuka kilichotokea Mtwara. Njia pekee ya kuondoa manunguniko haya ni kuhakikisha kwamba watu kwenye jamii zile wanaona wananufaika moja kwa moja na miradi ile.
Faida za utekelezaji wa mradi huo wa bomba la mafuta lenye urefu wa zaidi ya kilomita 1100 zikawekwa wazi na mkurugenzi mkuu wa EACOP, huku wananchi walio kwenye maeneo mradi unakopita wakiondolewa wasiwasi wa kuendelea na shughuli zao baada ya mradi kukamilika kwa kuwa ni salama.
As we say today, as we count today, there's maybe 3,000 people, 3,000 Tanzanians working directly on aspects of EACOP, and then all of them require hotels and planes and transport and food, feeding and everything else. So there's a multiplier effect.
Bomba hili linafunikwa, kwa hiyo wananchi wanaweza kuendelea na shughuli juu ya bomba bila kuathiri kupita, bila kuathiri kuchunga mifugo yao au kufanya shughuli zingine ambazo hazitoathiri integrity ya bomba.
Baadhi ya wabunge wakichangia wakati wa semina hiyo wakataka ulinzi uimarishwe wakati wote wa utekelezaji wa mradi na baada ya kukamilika ili kutotokea kwa hujuma dhidi ya mradi huo.
Labda what are the mitigation measures, kwa sababu Watanzania huwa ni matomaso, watatoboa hilo bomba kujaribu kuangalia hiyo mafuta hayo, maana tusiseme tu kwamba inapita tu liko chini, watajaribu. Kwa hiyo nataka nijue what safety measures are they taking.
Tusiwe na wasiwasi na utekelezaji wa mradi na tusiwaamini wale ambao wanatakia nchi yetu na nchi jirani mabaya kwa kusema maneno ya uongo kuhusiana na jinsi mradi unavyoshughulika na wale watakaoathirika na mradi huo na kupisha yale maeneo.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Viongozi wa wakuu wa madhehebu ya Elim Pentecoste Peter Konki na Calvary Assemblies of God Dunstan Maboya wameshauri serikali kuanzisha mpango maalum wa kuhamasisha na kuwezesha jamii kurudisha vikao vya kimila vinavyofanywa na marika ambavyo vitasaidia kudhibiti mmomonyoko wa maadili. Elia Kimani anaripoti kutoka Manyara.
Viongozi hao wametoa wito huo wakati wa ibada maalum ya kusimika maaskofu wa majimbo pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali wa kanisa la Elim Pentecoste Tanzania. Amesema kuwa jamii kuacha vikao hivyo na kutokufuata miiko ni chanzo kikubwa cha matukio mengi ya ukiukwaji wa maadili na yasiyo ya kiutu.
Zamani jamii ilivyokuwa, mkutano wa vijana, mkutano wa wazee, mkutano wa wamama. Jamii ilipokuwa inatumia ile mikutano ilikuwa na namna ya kuidiscipline jamii na kuwa na nidhamu, kwa sababu kuna namna utakavyoelekezwa. Tukiwaomba wazee waendeshe mambo yale ya misingi ya zamani, wanawapata pia, maana wanaweza kaita ama vijana wakaitana. Hata serikali isaidie hata kuwezesha kuendesha vile vikao, saidia hata kuwezesha hata kwa namna ya maji tu, na kuwaleta pamoja, kunywa soda, mnaongea, fundisha mambo ya maadili, kuwaonyesha mambo ya aibu yanayonyang'anya utu wa binadamu.
Mama zetu walikuwa wanashikiliwa na miiko. Hata kama ameudhiwa kwenye ndoa, kuna ile miiko na ule utamaduni unamzuia. Hasa watoto wetu hao .com tena wako watermelon, baba Mbulu, mama Mchaga, sema amina. Anajua yes no, how are you, I hate you, I shit you. Mimi nakwambia katika korofi atainuka, atakuzima, anakuzima kwa sababu hana miiko na hana kitu cha kuogopa. Ndio maana kuna matukio mengi yanatokea vijana kufa kufa ovyo kwa sababu hakuna miiko.
Viongozi hao pia wameonya juu ya matumizi mabaya ya nafasi kwa viongozi wa serikali ambao wanaisababishia serikali hasara kwa ubadhirifu wa fedha za umma.
Kuna watu wamezaliwa kuwa watawala na kuna watu wametengenezwa kuwa nini? Watawala. Waliotengenezwa kuwa watawala, they are not serious, hawana burden ya kuchukua nchi. Lakini waliozaliwa kuwa watawala wako tayari kutembea na kuwa na hali ngumu, hawezi kugrab. Yaani mfano leo hii unakuta mtu amepata nafasi fulani, ni meneja fulani, anachowaza ni kuiba tu na kujenga. Huyo hakuzaliwa kuwa mtawala.
Kwanza wale si wengi wao wanaenda makanisani kwa ajili ya kutunza Ukristo, hawatunzi uhusiano wao na Mungu. Wanatunza Ukristo ili akifa azikwe.
Kutoka mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10.
Asante Elia Kimani kwa taarifa hiyo. Jamii imetakiwa kuitunza misitu ili iweze kuwaletea tija kiuchumi kupitia uvunaji wa kisasa unaozingatia utunzaji wa mazingira sanjari na vivutio vya utalii vinavyopatikana kwenye misitu hiyo. Hii hapa ni taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali kutoka mkoa wa Lindi na Mtwara wakati walipotembelea shamba la miti na msitu wa hifadhi ya mazingira asili ya Rondo mkoani Lindi kwa lengo la kujifunza na kuona hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali kupitia wakala wa huduma za misitu Tanzania, yani TFS, sambamba na kujionea vivutio vinavyopatikana kwenye misitu hiyo ikiwemo mti wa kihistoria wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, shamba la wanyama pori pamoja na kaburi la chifu aliyebeba historia kubwa ya wanajamii wanaoizunguka hifadhi hiyo.
Hivi ni vitu ambavyo kabla ya hapo hatukuwa tumevijua. Kwa hiyo tumejifunza kuhusiana na hii hifadhi. Lakini kitu cha pili tumeona kwamba pembeni ya hifadhi kuna mwekezaji ambaye pia ana hifadhi yake ambayo pia ni sehemu ya kutangaza utalii wa nchi yetu. Hivi ni vitu ambavyo kabla ya ziara tulikuwa hatuvifahamu.
Yaani vivutio vingi ikiwemo na huu mti wa hayati Mwalimu Nyerere alikuja kung'oa gome, na mti huu imekuwa kivutio kikubwa cha watalii ambao wanakuja katika msitu huu. Kwa kila mtu ambaye mwenye imani yake anaweza kuchukua gome na kwenda kukiombea kile ambacho anachokitaka. Lakini sisi kama wanahabari tunaenda kuielimisha jamii kuhusiana na vivutio hivi ambavyo watalii kutoka nje ama Tanzania wanaweza wakaja kwenye msitu huu kujionea mambo mbalimbali ambayo yapo kwenye msitu huu.
Samson Mweta ni afisa uhifadhi mwandamizi ambaye pia ni mhifadhi mkuu shamba la miti Rondo. Pamoja na mambo mengine, amesema wakala wa huduma za misitu Tanzania umewawezesha wananchi wanaozunguka msitu huo kuanzisha bustani za miti, vikundi vya ufugaji nyuki, lengo likiwa ni kuwapa njia mbadala wananchi hao ili kujipatia kipato na kuondokana na dhana ya kutegemea misitu kujipatia mahitaji yao ya kila siku.
Ni mara nyingi sana unakuta mvua zinaanza hapa kabla ya sehemu zingine na zinakuwa za mwisho kuisha katika eneo la Rondo, kiasi kwamba watu wanapata mazao kwa kiasi kikubwa na kwa uhakika. Lakini pia kuna msitu huu ni chanzo cha maji kwa mito mingi sana inayotokea eneo la Rondo kwenda Mtama, kwenda Nyangao, kwenda Rutamba na vyanzo vingine vya maji.
Kwa kweli nitaka kusema tu kwamba tunaendelea vizuri, kwa maana hatujapata changamoto ya kubwa kwa maana inayoonekana ya ukataji miti, lakini hii kwa kiasi kikubwa inachangiwa na wananchi kuelimika na kutambua umuhimu wa huu msitu.
Waziri wa utalii hasa huyu ndio tunamtafuta kweli, tunataka siku moja afike hapa aone kusini kukoje. Kikubwa hapo ukifika unatembea kwa miguu, kwa sababu tunafuga wale wanyama tu ambao ni rafiki kwa binadamu, wapole.
Kutoka Lindi, Abdalla Nanda, Channel 10.
Na sasa tuangazie habari za michezo na burudani. Fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika kati ya timu ya Yanga Sports Club dhidi ya USM Alger ya Algeria inachezwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Makocha na manahodha wa timu hizo jana walizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo na utayari wa timu zao kwa mtanange huo unaosubiriwa kwa shauku na mashabiki.
Deuxièmement, c'est une finale qui se joue sur deux étapes.
Tunajiandaa kama tunavyoandaa mechi zote zilizopita, ijapokuwa ni mechi ambazo zimekuja kwa mfululizo. Muda mchache tulikuwa na safari ndefu.
À ses attentes, nous avons un public
Najua itakuwa fainali nzuri yenye football nzuri kiufundi. Wachezaji wangu wako tayari kupambana.
Nous implorons Dieu pour être à la hauteur.
Sisi kama wachezaji tuko tayari, walimu washatupa kile ambacho wanahitaji sisi kwenda kukifanya katika eneo la uwanja. Tumeyapokea kwa 100%, na kikubwa ni sisi wachezaji kuweza kujitolea katika eneo la kiwanja na kuweza kufanya vizuri ili kuweza kupata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
نلعبوا مع فريق قوي
Wao watacheza na timu ngumu na vile vile na wao timu yao ni ngumu, kwa hiyo wamejiandaa kwa ajili ya kucheza.
ناحية هجومية. نعم، احنا فريق
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea, ila wanasubiri huo wakati wa mechi.
قوي ثاني، رانا في ال finale، المستوى راح يكون كيف كيف، ما كانش 50-50.
Naam, hivyo ndivyo tumehitimisha taarifa yetu ya habari kwa asubuhi ya leo. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na kipindi chetu cha Asubuhi Njema. Tafadhali baki nasi.